Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Mpira Online. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari inayomhusu Prince Dube, mchezaji bora, mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu kutokea katika klabu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani nikiwa namaanisha Azam Sports Club, ameamua kukataa kuongeza mkataba huku akidai kwamba anahitaji kuachana na timu hiyo na kwenda katika timu ambazo huwa zinapata ubingwa hapa hapa Tanzania. Na timu hiyo ambayo yeye ameonyesha kabisa dhahiri kwamba anaipenda ni timu moja tu. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi kwamba mpaka sasa hivi amejiunga na timu gani, nikuambie tu, nikumbushe tu kwamba hii ni Mpira Online. Kama huja subscribe kwa tu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Habari kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo, habari ambayo imezidi kuumiza hasa vichwa vya watu wengi ni kuhusiana habari ya Prince Dube, ya mchezaji bora kutokea Azam Sports Club, na sio mwingine tena ni Prince Dube ambaye ameweza kuvunja rekodi ya kukataa kabisa kuongeza mkataba mwingine katika klabu hiyo ya Azam. Yeye ameamua kabisa kuachana na matajiri wa jiji la Dar es Salaam na kwenda kujiunga na timu nyingine ambayo timu hii ni ya ubingwa, yani timu ambayo ameenda kujiunga rasmi ni wananchi Yanga. Yeye ametamka na kusema kuwa timu ambayo anaipenda sana kuliko zote ni timu ya Yanga pekee. Hakuna timu zingine ambazo anazipenda kwa hapa Tanzania, ni timu ya Yanga. Amezungumzia vizuri kwa kuipamba huku akisifia sana klabu ya Yanga kwamba ni timu ambayo inafanya vizuri. Ameisifia sana huku akidai kwamba kwanza Yanga imepata ubingwa mara mbili mfululizo katika ubingwa huu wa NBC Premier League, huku watani wa jadi yani Simba Sports Club wao wakipoteza. Lakini bado hakuishia hapo, amesifia Yanga kuwa ilifanikiwa kufika katika hatua ya fainali licha kwamba haikufanikiwa kutoa ubingwa huu, iliishia kutoa medali za kimataifa katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Lakini pia amesifia pia licha kwamba kwenye ngao ya jamii haikufanikiwa kutoa ubingwa huo aliotoa Simba. Amesema hapo hamna shida, lakini bado Yanga anaipenda sana, na katika timu ambazo yeye anatamani kuchezea basi ni moja hawapo tu timu hiyo ya klabu ya Yanga ambayo inafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye michuano ya ligi kuu ya NBC Premier League yenyewe ndio inaongoza ligi, lakini pia ukija kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika bado inafanya vizuri na imetinga katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo bado inazidi kufanya vizuri, ameisifia kwa kuipamba kweli kweli, huku akisema ni timu ambayo ndoto yake alikuwa anatamani sana aweze kuchezea katika klabu hiyo, lakini hatimaye amejiunga na wananchi Yanga, licha kwamba bado uongozi haujaweka wazi, lakini ameshakwisha kujiunga na wananchi Yanga. Lakini taarifa zitatolewa siku yoyote na muda wote ule, zitawekwa wazi, zitawekwa bayana. Sasa bado kuna kafumbo tu, kuna kasiri kamejificha tu humo ndani, bado hawajataka kuweka wazi, lakini ukweli ndio huo unajulikana. Prince Dube ameachana na Azam, ameenda kujiunga na wananchi wanajangwani, yani Young African, wananchi ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa soka la mpira. Sasa hivi ndio timu ambayo inafanya vizuri, na hata ukitaja timu ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa kombe la mabingwa barani Afrika, basi uweze kusahau kuitaja Yanga, maana yenyewe katika orodha pia ipo. Kwa hiyo Prince Dube yeye ndo ameamua kufanya hivyo. Wewe una maoni gani? Unadhani hiki ambacho amekifanya Prince Dube yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma komenti yako hapo, tuma maoni yako hapo, nasi tutayapitia. Lakini kumbuka tu kwamba hii ni Mpira Online. Kama huja subscribe kwa sisi, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Na hii ni Mpira Online.